Maisha. Tumesikia hapa, lazima upimwe, upimwe kwa maneno yako, upimwe kwa ufahamu wako. Nishafundisha cha kwanza kabisa, Ibilisi akitaka kukamata na kujengea hofu, mashaka, wasiwasi, woga. Na ndio maana vitu kama hivi ni maadui wa imani wakubwa sana. Imani haiendi na mtu mwenye hofu na mashaka na wasiwasi. Na Mungu mara zote anafanyaga kazi na mtu ambaye huwa haogopi kitu. Na mtu mara nyingi ambaye haogopi kitu huwa possibility ya kuishi muda mrefu huko mkubwa sana. Kwa mfano kichaa. Unajua kwa nini wewe unaogopa ogopa? Ni kwa sababu nafsi yako inajua mambo. Usije kunajua mambo kama kichaa. Ndio maana kichaa hana history ya kwenda hospitalini, ya kuuguaugua, ya kuumwaumwa. Kuna siku moja nakumbuka wakati tukisafiri na mke wangu, nafikiri nilifundisha katikati ya wiki, tukawa tumefika Chalinze, akachukua kuku akaanza kula mguu wa kuku, na mimi sijui nichukua bawa, sijui nichukua kifua, yeye akachukua nani pisto ile hiki cha hiki na nani yake. Sasa tulipokuwa tunakula, mimi nikasema aise, huyo sio kuku huyu, bawa lote lile, mlimguu lote lile, huyu atakuwa kabisa ni tai tu. Sasa hiyo hiyo hali ilichange, akataka kama kuatapika, vinarudi hapa, vinataka saa, akaanza kutafuta maribo. Sasa mimi nikaona kweli maneno huwa yanaumba. Nikasema hamna kitu, bwana, mimi nimekula. Amen, Bwana sifiwe. Tayari kabisa mariboli imeshaanza kutafutwa, yale mate yanaanza kutoka kabla aanza kutapika. Nyewe mnajua ha. Mashaka na woga na wasiwasi lazima upimwe. Yesu anasemaga Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, ni jina kuu kupita majina yote. Yesu hapa, Yohana huyu, Yohana ni nani? Yohana alitoka kwa cousin, yani kama ni binamu na Bikira Maria. Huyu alitoka kwa mjomba, huyu alitoka kwa mama. Sana Kabuga huyu Christopher na dada yake, sasa watoto wao sasa tu cousins. Sasa Yohana alitoka kwa Elizabeth, na Yohana alimtangulia Yesu kuzaliwa miezi 6, na Yesu alitegea makusudi tu, lakini Yesu sio mwanzo wake ule wa kuzaliwa. Yesu alikuwepo toka zamani sana, lakini alitegea kwamba azaliwe mapema huyu, anitangulie ili litimie andiko la kwamba yeye ni wa kutangulia kumsafishia bwana mkubwa barabara. Na ndio maana kuna maandalizi yoyote wanaigiza yote kwenye Biblia. Mkubwa kabla hajafika mahali popote, lazima wadogo watangulie, waweke mazingira. Hali yoyote ikitokea sintofahamu, jua wakubwa wa mahali husika watawajibika. Wao ndio ukweli. Yohana akamtangulia Yesu, ili maana yake kwamba hakupishana sana katika kukua, walicheza. Ni sawa na watu waliopishana miaka 5, miaka 6, hawa ni ma-age mate tu, wamechezea mchanga pamoja. Bwana asifiwe sana. Wamechezea mchanga pamoja, ni age mates tu hao. Anaweza kutoka kidogo ni wa miaka 7, tayari ameshaacha hawa. Hawa wanachezea tu, wako chekechea wote. Kwa Yohana alijua, na Yesu alipoenda kubatizwa Yohana alikataa. Akasema mimi siwezi kubatizwa, siwezi kukubatiza wewe, wewe ndio kunibatiza mimi. Jamani, tena Yesu alikuwa mbali kama mita 100, kwamba jamani, niliyekuwa nimetangulia ninasema, maana ilikuwepo dini ya msituni ambayo ni dini ya Yohana, dini ya kukaa bila kuonana na wanadamu, maana wanadamu ndio chanzo cha mengi kufanyishwa wenzake dhambi, ndio source of the sins. Kwa Yohana alikuwa amejitenga, ila asijinajisi na maneno ya watu, maana yeye alikuwa ni nabii mkuu wa Israeli na alikuwa anajulikana na alikuwa anaheshimiwa sana na Waisraeli. Kwa hiyo alikaa msituni, polini, asije akanajisika, midomo yake isije kanajisika. Ndio maana kuna maombi ya kutokuzungumza na watu, sijawahi wafundisha hapa. Unajitenga peke yako, peke yako, hakuna kuonana na mtu.
Bwana asifiwe sana. Maana wanadamu ni chanzo cha kunajisiana. Hiyo ni moja ya funga tu. Yohana alikuwa amejitenga, chakula chake kilikuwa ni nzige, ni kama senene, lakini yale mapanzi makubwa yale. Mimi nilikuwa nakula wakati tunachunga ng'ombe, makubwa mapanzi yale ambayo Mungu alikuwa anayatumia kuweza kuwaharasi watu na kula chakula cha watu wakorofi. Zikivamia nzige kwenye shamba ni muda mfupi, hakuna majani ya kijani, zimehama kwenda mahali pengine. Ndio kilikuwa ni chakula cha Yohana. Yohana pia alikuwa anakula nani? Asali, mrinaji asali, asali na nzige. Mavazi yake yalikuwa ni kama ngozi limechozwa, kama Rambo. Mjui Rambo ni nani? Bwana asifiwe sana, amen. Yohana akakaa porini, alikuwa anakaa mlima karibu na mto Ainoni pembeni. Wana wa Israeli wanaenda na wabatiza, anawabatiza. Sasa alipomwona Yesu anamnyokea akasema, ehe, yule niliyokuwa nawatangazia kwamba ni mwana wa Mungu, sistahili hata kugusa viatu vyake, zile kamba gidamu. Gidamu ni viatu vilikuwa na nani kama vya kamba zake kumvalisha, tuseme kama vile ni vile viatu vya Masai vile vina kamba kamba. Sasa zamani mtu ambaye alikuwa respected kama wafalme, maana zamani kulikuwa hakuna viatu kama hivi, unaviosha alafu unamvalisha master wako. Anasema yule anayekuja hata sisubutu mimi kufungua viatu vyake, gidamu zake, yani kumvua viatu vyake. Yesu akamnyokea Yohana akasema nibatiza. Akasema mimi siwezi kukubatiza, wewe ndio kunibatiza mimi. Akasema kubali hivi sasa. Yohana akaanza, huyu ndio mwana wa Mungu, huyu ndio niliyesema habari zake, anayekuja kuibeba dhambi ya dunia ndio huyu. Akasema mengi, akashuhudia mengi mbele za watu. Yesu akasema naam, nimesikia. Baada ya hapo Yesu akaondoka, Yohana akaendelea na wito wake wa kubatiza watu. Sasa kuna siku moja Yohana alimshuhudia Herode, alimkaripia Herode kwa kuchukua mke wa mdogo wake, kwamba hujafanya vizuri kumdhulumu mdogo wako mke, umetenda kosa. Herode mfalme akakasirika, akamweka ndani. Sema akamweka ndani. Sasa tunaanzia kile kisa pale sasa. Na Yesu aliposikia kwamba Yohana amewekwa ndani, Yesu akaondoka maeneo yale. Umepata picha hapo sasa? Umeshapata picha? Eh? Watu nasema maneno mengi sana. Shetani akiniona na sheki. Sasa Yesu baada ya kusikia Yohana amewekwa ndani, unaambiwa akaondoka. Na wewe usikie kwamba mchungaji kabisa amesikia, amesikia kabisa. Mitume wake wale. Maana Yohana alikuwa na mitume na Yesu alikuwa na mitume, watu wa kutumwa tumwa. Tena wa baadhi ya washirika, baadhi ya mitume wa Yohana alimgawia Yesu. Sasa ukisoma pale zile sura mwanzoni, Yesu alikuwa amewakirimia watu wengi kuponywa magonjwa yao, kufufua wafu. Alikutana na mtoto mmoja amekufa, akasimamisha jeneza, akamfufua, akasema nenda nyumbani. Mitume wa Yohana wakaona, wakasema Bwana wewe umewekwa ndani. Ndiyo. Yesu amesikia kabisa, na tulikuwa hapo kwenye tukio na watu wengi sana amewaponya magonjwa. Kwa macho yetu tumeona. Amefufua wafu. Kwa macho yetu tumeona. Kweli kweli, asema kweli, sisi tulikuwa naye hapa. Kumbe mzee kajaza jaziba, kakasirika. Na Yesu saa hiyo ilimpasa aweze kuwepo kule Ainon, aweze kuwepo mahali fulani andiko. Unajua Yesu lazima aende na maandiko. Saa ikifika saa ile ile, wakati Yohana amekamatwa, yuko ndani, unaambiwa ilimpasa aende saa ile ile wakati ule ule, ili andiko la Isaya litimie. Sijui mmeshanielewa watakatifu.
Mungu anajali sana neno lake kuliko maelezo. Okay, wa Yohana wa mitume wakampelekea Yohana maneno mengi. Bwana amekuacha, najua tulikuwa naye hapa hapa. Kweli amesikia, mbona tulikuwa naye hapa, ameponya watu wengi tu. Unajua washabiki ni nani sana. Ndio maana lazima utulie. Maneno yanaweza kukusababishia ukafanya mambo makubwa ambayo hayatakikani. Yesu alikuwa hapa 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 hapa. Yeye akafikiri ni bwana mdogo tu. Simemtangulia miezi 6. Akasahau kwamba Yesu ndio OG, ndio Mungu mwenyewe. Amen. Akasahau Yesu ndio muumbaji, ndiye aliyetangulia, ndiye aliyechora kwamba Yohana azaliwe. By the way, hata Yohana kuzaliwa kwake ni muujiza. Mama yake alikuwa amechelewa. Wakati huo Yesu mama yake ameshatunga mimba, ila anaenda kwa Elizabeth, anasema kitoto kiliruka. Mungu anataka, ndio maana Yesu amemsifu sana Yohana, baadaye tutaenda kuona. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu anakujua ulioko. Yaani wewe unajua kule Moshi kule tulipokuwa tunakemea mapepo, bibi mmoja tena sio kama mama yetu pale, mama Kabuga, kasema Yesu mwanangu, we mwanangu tu niponye. Unajua mwanangu wewe. Yaani alifikiri Yesu ni mtoto. Yaani vinavyo Yesu yatuwe awatuwe msichana, awatuwe bibi koko, watu wanaotembea hivi. Unakumbuka yule aliyemponya ile nani kibiongo, alimwambia binti yangu. Mpaka Wayahudi wakasema huyu Yesu mbona ana kama ana adabu hivi? Tena mtu mzee kabisa anamwambia binti yangu kabisa. Yesu ni Mungu, anajua. Uwe mzee uwe nani, Yesu anakuambia kijana, nana, najua. Kilichotusababisha tuanze kuzeeka ni kule tulipo, nafikiri niwafundisha maana ya damu ilitokea wapi. Kuasi kwa Adamu kulisababisha sisi tuanze kuzeeka. Tulikuwa tuzeeki. Tulikuwa na kanuni ya malaika. Malaika wazeeki. Malaika ukimkuta sasa hivi wako ni vijana vizuri, yani vijana tu kama vijana vijana. Hata Ibrahimu ukifa sasa hivi ukaenda kuonana na Ibrahimu na Enoko na Elia na nani, wote ni vijana. Hata Adamu tena, kwa sababu tuambia kwamba huyu ni Adamu, akili moja kwa moja kwamba huyu ni Adamu, huyu ni Ibrahimu. Kilichoanza kusababisha sisi tuanze kuzeeka ni kuasi. Ndio clotting ya damu ikaanza, kuzeeka kwa damu kukaanza, ndio uzee ukaanza, ndio maisha yakaanza kupungua. Tulikuwa tuzeeki wala kufa. Ndio maana Yesu kabla atumie kanuni ya damu kuja kutukomboa. Ndio maana damu, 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 damu imejaa katika Biblia kwamba lazima damu, pasipo damu hakuna ondoleo la dhambi. Ni kurudisha ile kanuni ya mwanzo. Kwa hiyo narudi pale pale. Yohana alifikiri wenda Yesu ni bwana mdogo. Alikuwa hapa hapa sasa, alikuwa hapa hapa. Aliposikia umewekwa ndani, kweli ameondoka. Unakuta hata sisi washirika wakati fulani tunao tunakwazika. Mchungaji, nimeugua kweli hawezi kuja. Kumbe una Mungu mkuu. Amen. Kuna mzee mkuu mmoja wa kanisa yuko ndani ya jehanamu mpaka sasa hivi. Hawa wanaokufa na kufufuka hapa, yuko anazunguka. Yeye alikuwa anatembelea washirika wakiumwa hospitalini, lakini yeye alipougua alishangaa sana, hakuna hata mtu mmoja. Unajua tunapimwa. Biblia inasema mti ukianguka unaangukia huko huko. Tafsiri yake inasema kwamba kila mtu hujaribiwa kwa kazi yake na maeneo yake. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni fundi baiskeli, majaribu yako na maptani yako iko kwenye mabaiskeli tu. Kama wewe ni secretary, kama wewe ni nani, kama wewe ni hakimu, kama una ni hapo hapo. Kila mtu anapimwa na pale pale. Kwa Yohana aliona kwamba Yesu ni bwana mdogo, akasahau yale maneno aliyotamka. Huyu ni mwana wa Mungu, huyu ndiye kwa nasema habari zake. Leo hii ameanza kuwa na mashaka na Yesu. Yesu kweli ni Yesu mwenyewe? Akasema ni Yesu mwenyewe alikuwa hapa, anaponya, anafanya miujiza mingi. Amesikia mmemwambia, tumemwambia kwamba umewekwa ndani na ameondoka, wala kutuambia chochote.
Yohana akajaza hasira. Hebu kamwambieni haraka kama yeye ndio mwenyewe au tumtazamia mwingine. Unaona sasa hapo? Mmeona watakatifu? Mmeona mtu jasiri Yohana katika wanadamu ambao Yesu amewasifu pale chini pale kwamba katika wanadamu waliozaliwa na mwanamke hakuna mwanadamu muhimu kama Yohana. Kwa nini? Yohana ndio wa kumshika Mungu na kumzamisha kwenye maji, kama nilivyokuwa nawabatiza kule. Yaani umshike Mungu aliyeumba mbingu na nchi na jua na maji, umshike, umweke ndani ya maji, umuinue. Ndio Yesu aliwasifa katika wanadamu wote waliozaliwa na mwanamke hakuna mwanadamu mkubwa kama Yohana. Yohana hakutenda muujiza wote zaidi ya kulawanisha watu. Yohana hakutenda muujiza wowote duniani zaidi ya kubatiza watu, lakini Yesu amemsifu kwa kumshika. Na sasa huyu huyu ndiye ameanza kuweweseka, huyu huyu ndiye ameanza sasa kudoubt, kuwa na mashaka na Yesu, kuwa muoga. Lile wazo kusema mwana wa Mungu niliyokuwa ninasema, huyu Mungu wa miungu, Bwana mabwana, mkombozi wa wanadamu wote. Kuna miujiza mingine ambayo Yesu aliifanya mingi tu, mingi ya kulisha watu, fanya hiyo, badilisha maji. Sasa Yesu, ninachotaka kuja kwenye point sasa, usiwe na mashaka na Yesu. Amen. Yesu ameshafanya mambo makubwa sana, na yale yakumbuke, ya kuokoe, ya kusaidie. Yohana alisahau kila kitu. Hii inaonyesha kwamba kumbe ukiwa kwenye jaribu, asilimia kubwa unawaza shida. Ndio maana omba sana wakati una amani. Omba sana wakati unaomba, usi unapenda kuomba wakati umeingia kwenye matatizo, balaa, misukosuko. 90% unakuwa unawaza shida, huendi vizuri. Magombi yako yanakuwa ni ya kugomba, ya kulalamika, ya kuweweseka, ya mashaka na wasiwasi, kama Yohana. Yohana angesema tu nendeni kwa mkubwa kwamba niko ndani, Yesu angemwokoa. Yesu angemwokoa. Unasikia watakatifu? Yesu asikilizage malalamiko wala malaumu. Najueni alipowaita akasema kamwambieni hivi hivi, wewe ni yule au tumtazame mwingine? Unaambiwa Yesu alinyamaza kimya. Ukisiona hapa kuna apostrophe alafu na kuna question mark. Alinyamaza kimya, alafu akasema siwajibu chochote, kaeni hapa hapa. Akaanza kufanya miujiza pale, vipofu, vilema, viziwi, vinini, hapo hapo akasema kamwambieni. Yaani kama amekasirika baada ya nyewe kumpelekea zile habari, sasa ngojeni muongezeni na nyingine, haya mlioyaona, pa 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 pa, kamwambieni mlioyasikia na mlioyaona. Yaani komoa ni kukomoe. Mungu ukitaka kukomoa na yuko vizuri. Wewe ukileta ubabe kwa Mungu yuko vizuri. Mungu asikilizaji malalamiko. Nyenyekea kwamba Baba, mimi ni mtoto, yaani mimi, usimwambie Mungu Bwana tutaona, mimi nitafanya ninachoweza kufanya. Mungu ndio anasubiri kwamba sasa ngoja nione atakachoenda kufanya ili niwafundishie na wengine. Bwana asifiwe sana. Yesu akamwambia niliyowafanya sasa hivi kamwambieni na zaidi. Biblia inasema walipompelekea habari ndio Yohana kabisa jazba ikapanda. Yesu akaona sasa huyu amechoka. Amechoka, nisije nikampoteza. Herode akakata kichwa. Na kumaanisha kwamba ni Yesu alichora ule mpango, hakwenda hata kumzika. Kwamba ngoja tangulie tu kule. Yaani aligafirika. Yesu alijua huyu amechoka, huyu amechoka. Yesu akiona umechoka umeanza unajua umesahau kabisa hata Yesu ni Bwana. Umesahau kabisa hata Yesu aliwahi kukuponya kifua. Umesahau kabisa hata Yesu aliwahi kukuponya ulimi. Umesahau kabisa hata Yesu aliwahi kukuponya pua. Ilikuwa ni by the way tu. Unajua sasa ukianza kugafirika unaanza kufanya ile tusema bahati, unajua kipindi kile unajua niliugua kwa sababu nilikuwa sina hela, unajua ni ma frustration tu sasa hivi mbona. Hiyo unajenga hiyo. Mungu anaona sasa huyu ngoja nimfikishe mahali. Ngoja nifikishe mahali. Sana sema mimi ni Bwana huyu Mimi ninaweza yeye na kuweka kwenye mahali fulani, ila aone kwamba wewe na kusoma kote, wewe na kufundishwa kote, unatumiaje yale mafundisho? Yohana alilalamika, alilaumu Yohana. Ndio maana Yesu akamalizia, heri mtu yule asiyechukizwa nami, kamwambieni. Alafu akaanza kuwafundisha sasa mitume pale, ukisoma pale pale chini akasema katika wanadamu hakuna aliye wa muhimu kama Yohana, lakini akasema mambo mengi sana pale. Usikomoane na Yesu. Mwambie mwenzako usikomoane na Yesu. Yesu akikuona uko mahali fulani atakuacha kwanza aone wewe unayesemaga ni mwamba, ni Mwokozi. Aliwaweka kina Daniel kwenye moto, aliwaweka kina Daniel kwenye simba, aliweka kwenye nani wana wa Israeli. Mungu anajua, anaonekana huyu kidogo ananifahamu huyu. Hebu malaika chezeni mchezo huo. Wanacheza, unakuacha mahali fulani. Huko polisi, mchungaji, niko hapa, niko hapa, fanya haraka, fanya haraka sana. Niko hapa ndani polisi hapa. Sema wewe endelea tu, niko na shughuli nyingi sana huku. Bwana asifiwe sana. Mchungaji gani huyu? Mimi nawekwa polisi, halafu mtu haji. Mimi ananiambia kwamba anaenda Kangabusharu. Ananiacha hapa. Bwana asifiwe sana. Ujitesti sana. Mungu anakupima. Mchungaji ni mtu anashindwaga. Sasa Mungu anataka kujua wewe nishakufundisha. Usiku wa manane maruhani amekuja. Simu ya mchungaji haiko. Unafanyaje? Mchungaji gani anazima simu? Kumbe na Mungu alishaniambia wewe saa 6 zima simu. Utakufa haraka, wanadamu hawawezi hawa. Amen. Kila mtu atumie Mungu wake sasa usiku. Kwa jina la Yesu. Kwa jina. Mama mmoja akasema mke wangu alipoweka mikono ndio kabisa mateso yakazidi. Tena angukia. Nikasema alipozidi pale ndio maruhani alikuwa anakusanya vitu vyake, watu wachagi maombi. Maruhani anapoanza kukatisha tamaa kwamba ndio utachoka wewe, ndio nitoe wewe. Wewe ndio pepo akianza dharau, jua papo ndio kazana, badilisha mapigo, anza kusifu. Amen. Akianza madharau, anza kunena kwa lugha, ita moto, mbadilishie staili. Usio wa kunungunika, mashaka, wasiwasi, woga, utakwenda haraka. Mwambie mwenzako nataka kutangulia. Watu wanaiba umri wa woga tu. Ndio maana Mungu anasema kwamba nipende wakati ukiwa kijana. Mawaziri wengi rekodi yao wizi umeanza miaka 60 wakati wa retirement. Wengi tu. Na hapo 55 hapo. Maana najua anaenda kuelekea sasa kuretire, hana chochote. Alikuwa mwaminifu huku tayari ameanza kuharibika. Hofu, mashaka, wasiwasi. Utafikiri utakula sana. Kumbe vilio vya watu hawa maskini, yatima, wajane, wachungaji. Utakufa tu haraka, lazima ufe. Sasa sisi nasema hivi, tusife haraka. Mwambie mwenzako usiwe na mpango wa kufa haraka. Ya Mungu amekuweka utimize kwanza mapenzi yake. Yohana angeendelea. Lakini Yesu aliona huyu anakoelekea anaenda kuchoka huyu. Mimi hajanihitaji. Hajaomba, badala yake anauliza, anasanifu, anacheka, anaangalia, na mashaka huyu. Hasa nifanye nini ili siwai huyu? Kuna njia nyingi sana za Mungu kukuondoa. Bwana asifiwe sana. Amen. Ukianza mashaka na Mungu huyu mwenye uzima, mwenye mamlaka, Bwana unajua. Na nyinyi wasichana nyinyi mnadanganyaga. Una umri gani? Na mnadanganya, mnakaa mahali fulani mnakula hii ubuyu huyu. Hey, na miaka mingapi? Miaka 30. Hujachumbiwa Hata barua ya mchumba. Nakwambia hivi, tukae hapa. Unakwambia hivi, wewe tupate watoto, mchungaji atatutenga tu afu tutarudi. Kwani mtoto ukimpata unajua ni wa kwako huyo? Atakuja kukutunza. Biblia inasema kwamba heri tasa kuliko mwenye watoto wengi na baraa. Yesu kazaa majambazi watupu tu. Sinafu nisizae. Na mtoto mmoja, nina mama moja pale Arusha na watoto 17. Huyu jambazi, Huyu anatengenezaga ndege, anatengenezaga hela feki. Huyu 17. Huyu ni nani? Huyu na, sasa unataka uzao kama huu? Eh? Aseme nataka hivyo hivyo. Mungu akikunyima na sababu, na atakupa kwa wakati. Amen. Take watoto tu mnadanganyana huko. We subiri. Hicho ndio kipimo cha kupima. Kila mtu anapimwa kwa jinsi yake. Wengine ni mchumba tu anamwacha Yesu. Mchumba tu. Mwingine ni maisha tu anamwacha Yesu. Hivi hivi. Hivi hivi. Amesahau uwezo na mamlaka ya Yesu. Kumbe Yesu amechelewa kwamba mchumba wake anakuja bado kidogo. Usimkasirikie Yesu alafu msikomoane. Mungu anachukia sana kukomoana. Na ukitaka kukomoana Mungu yuko vizuri sana. Amesema mimi ni mbaya kwa mtu mbaya, mimi nitakuwa mtakatifu kwa mtakatifu. Yuko vizuri. Ukileta ubabe yuko mzuri sana. Ukileta za kuleta yuko vizuri yule mzee. Amen. Ukimtafuta mahali pake yupo anapatikana. Sasa kupatikana kwa uzuri yuko, kupatikana kwa ubaya yuko, kwa kuua haujana ndio anayeongoza ni chinja chinja namba moja, kwa vituko anajua ndio anaitwa a winsome God. Anafanya mambo ya kutisha na ya kushangaza. Pasua hali zinameza watu na miti naota saa hiyo hiyo. Hata angeenda polisi hakuna ushahidi. Ua kwa sekunde moja Sodoma hamna. Alishamaliza Sodoma na Gomora. Sodoma haikuchoma kwa masaa. Nafikiri niliwaambia hapa katikati ya wiki. Heri ninyi mliofika kwenye siku ya umishonari. Nimezungumza mambo mengi. Mungu wetu anatisha, ndio moja jina lake ni Mungu wa kutisha. Sema ni Mungu wa kutisha. Unaogopa kitu gani? Huyu shetani maruhani huyu ameungwa na baba yako huyu. Mungu unaweza ukaenda kwenye maji, anasema kwenye maji hutaangamia, niko huko. Maji yanamjua baba yako, moto unamjua baba yako, hewa inamjua baba yako, jua linamjua baba yako. Unachoogopa nini? Mtoto wa mheshimiwa ana mashaka? Mtoto wa mheshimiwa ana mashaka? Tena akitembea tu hivi hivi. Usishindane na Mungu wako. Yohana angesema baba, nendeni kwa bwana mkubwa. Hata basi angemwambia tunendeni kwa dogo yule. Basi alivyokuwa amemkwesa cheti, mwambie nimewekwa ndani, naomba nisaidie. Yesu anajua kuchora, angechora pale pale pa, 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 pa. Yohana angetoka kwa namna yote, angetoka Yohana. Amen. Usishindane na Mungu, nenda nyenyekea, orodhesha maombi yako. Tena usiwe unashindana naye kwa maneno makali. Baba, mimi ni mtoto, wewe nisaidie tu nini. Bwana asifiwe sana. Mashaka ya Yohana, woga wa Yohana ukampeleka haraka. Anatusubiri yuko kule. Na Mungu alitaka tu tujifunze kwa Yohana. Ukiwa na mashaka na yeye kuliko ale hasara, atakuondoa. Maana Mungu anafurahia kifo cha mtakatifu. Yohana alikuwa mtakatifu sana. Lakini kule kugafirika kule. Sasa kwa nini aende mbinguni? Aligafirika. Hakuplani kumwacha Yesu. Aligafirika tu, ni jaribu lilimpata. Na sijui kwa nini alidoubt, kwa sababu alikuwa hajanyongwa mwingine bado. Yohana sasa ndio Petro ndio aliona kabisa naenda kukatwa kichwa. Maana Herode alikuwa ameshamuua Yohana tayari. Aliyekuwa anafuatia ni Petro. Petro akaomba, akaona amechoka, kwanza alikuwa hatajua hata kuomba vizuri. Malaika wakatumwa, kafungua vifungo vyote, akatoka Petro. Akaenda mpaka kwenye chumba cha watu wanaoomba. Mungu anaweza kukutoa mahali popote. Kwenye mashaka yako, Mungu anakutoa mahali popote. Utaenda kulipa madeni yote. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Usione kwamba deni litatokaje namna gani kwanza moyo anayekudai Mungu anaweza kaupozesha. Kuna jambazi moja nakumbuka kwenye kanisa fulani nilipokuwa pale, alikuja, wale wanatembeaga usiku tu, sio mchana. Akasema, Mungu mchungaji, nimekuja.
Na simu yangu nazima, maana wakitrack wakijua niko wapi wanaweza kakuuata wewe. Akasema zima, akazima. Akaniambia mambo mengi ya kutisha. Akasema natokezewa na watu niliowamaliza, tunafanyaga kazi na huyu na huyu na huyu na huyu wakubwa. Sasa nakuomba nisaidie. Cha kwanza naomba niombee. Alikuwa na msitu mkubwa. Kwanza nitolewe gani kwenye Freemason? Mungu ameniambia nije kwako. Alikuwa na iliza amevaa, akasema una kisu au wembe? Nikasema ah, sasa na tulikuwa wawili tu. Sasa mambo gani yanaanza hapa? Bwana asifiwe sana. Yanaganza. Kwanza anachungulia, uko peke yako? Nikasema niko peke yangu kabisa kabisa. Akasema yeye. Sasa nakuonya usi unakaa hivi, chumba hiki mweke secretary, huku ndio kaa wewe. Sasa mimi alikuta tu nimevaa tu kama hivi nilivyovaa. Kuna mchungaji gani enda? Wewe ni mchungaji? Nikasema mimi ni mchungaji. Mapunda ndiye sasa ndio mimi. Wewe kabisa yeye. Huko anachungulia watu. Sasa huyu mtu ni nini? Na kanisa pale ilikuwa na fence iliyojengwa. Ukiingia mle ndani hata ungefanya kitu hakuna. Akasema mimi nimetoka mahali fulani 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 fulani. Akasema ah, sawa. Nishauri jinsi ya kutoka mahali fulani, nikamshauri. Sasa leta kisu au wembe. Nikasema sina hapa. Kuna kabisa yeye. Sija aliona kitu gani, akasema basi hebu chungulia huko, nikaanza kukata. Akasema toa hicho kitu. Nihiliza ameliweka. Nikasema hii tunapoenda kuiba inawasha. Ikiwasha maana yake kuna soo. Nikasema sasa hawa watu ni yale yale ya mambo ya Roho Mtakatifu. Nilishawaambia watakatifu, kama unaenda mahali huna amani usiende. Hii ndio inakusaidia yeye. Kazi yake nyingine akasema ikikubana sana kama inataka kukukata hivi, maana kwa kwenye kauzi kama vile manila hivi kali. Nikaanza kumwombea, lilianza kukemea, kutembea kule kama nyoka, simba sio simba. Hiyo ilizi nilichoma lisali 1.5 haiteketei, nilimaliza chupa 2 za mafuta. Alafu moshi nikichoma unamfuata kule kule chumbani kule. Na mimi nikasimama pale, anaogopa mchungaji haitaungua, nikasema itaungua kwa jina la Yesu. Baada ya kumaliza yote akasema hivi, naomba nivue nguo zote nivilishe zingine. Nikaitisha za umishonari zile zinazoletaga kuweka kupeleka huko. Nikamvalisha nyingine, nikampa kapero nyingine, akasema atakuwa anatembea usiku na mchana. Akanitajia kwao ni Remkuna kule ziwa la Mungu kule.